Na ukiwa na namba peke yake unaweza piga bei. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So hii ni follow up video na the initial video ilikuanga imesema ni client fulani alikuwa amenunua shamba pale Witeithie. After kununua, after ashalipa na ameclear kila kitu, land property seller, kampuni ya mashamba, wakamwambia ongeze 95K ili apate title deed, na shamba yake ilikuwa around 400K. So sasa unashangaa 400K nishalipa na mbio niongeze 95K. So inamaanisha kama hiyo ni like a quarter the price ya shamba yenyewe. Sasa ndio huyu anakuja anauliza ukiwa na namba peke yake unaweza piga bei. Anauliza ukiwa na land reference number peke yake unaweza piga bei. Tumesema hivi kwa hata vida zingine, kama uko na land reference number peke yake unataka kuconduct land search ya hiyo shamba, ukikuja kwa Njogu Surveyor tutaweza kufanya land search, lakini process nayo itakuwa ngumu zaidi, lakini na lazima ugharamie. Sasa secondly, hauwezi weza kuuza shamba kama uko na namba peke yake. Yes, land search itatoka, lakini ambapo unauzia mwenyewe, let's say mwenyewe umemuuzia 400K, akuulize "Give me the original title deed," utatoa wapi? Wakati mnaandikiana sales agreement, huyo nini in between ya kuandikiana sales agreement, copy of the title deed itakuwa wapi? Na hatuwezi tu tumia tu, hatuwezi kukuaminia ati tuambie seller akuje alipe pesa ya shamba ati tu juu uko na namba kwa kichwa. Jua hiyo haiwezekani. The only kama kuna mwenye una watch hii video na unataka kufanya kujua the due process ya kununua shamba bila kuscamiwa, nimekuambia nina video nimeeleza over 15 to 18 minutes pale in my YouTube channel. Najua kwenda, how do I go to this YouTube channel? Enda kwa YouTube search browser, utype jina hizi kama one word. Type all these four names kama one word, usiweke space, @FinancialLiteracyClass101. Kwa YouTube browser una type @FinancialLiteracyClass0 finance @FinancialLiteracyClass101. Kama pia unataka kujua the due process ya kununua shamba, kama pia unataka kuandika sale, kujua the due process ya kuandika sales agreement that is legally binding, that is certified and commissioned, yenye inaweza stand in a court of law, sales agreement muhimu sana. Pia kama unataka kujanjaruka vile shamba, kuna wengine wananiuliza nitajuaje hii kampuni ni legit ama si legit. Ukifuata zile process nakwambia the due diligence ya kununua shamba, hautaskamiwa. Ukilegeza moja, we una value ya pesa zako, na heri pesa zako unge invest kwa money market fund ama treasury bill. So pia ukitaka kujua the due process ya kudraft a sales agreement, unaona hapo kwa uso yangu ya TikTok, click uso yangu itakupeleka in my bio. By bio utapata namba yangu, then chini ya namba yangu utapata ka YouTube button kameandikwa in red color. Ukiclick tu hiyo jina YouTube yenye imeandikwa in red color itakupeleka direct in my YouTube channel, alafu utaenda usearch pale. Niko na over road to 4K subscribers, over 640 uploaded videos in a blue theme. Utapata vida mbili muhimu sana. Wewe mwenye unanunua shamba, process ya kununua shamba bila kuskamiwa. Pia utapata the due process ya kudraft a legal, a binding sales agreement. Just scroll in the videos utaweza kuipata. Asante, na ukienda pale ensure umecomment uniambie nilitoka TikTok na nimejanjaruka. Pia wacha comment. I'm open to positive criticism. By the way, I respond to all the comments. Just watch all, scroll over my all videos. I respond to all the comments. Thank you. Pia kama unataka one on one personal call, unataka kuwasiliana na mimi, chukua namba yangu nipigie na lipisha consultation ya 500 shillings ili tuweze kuwasiliana. Again, kama una swali yote ya survey kutoka land succession, land inheritance, land transfer, unataka kuconductiwa land search all over the country, mutation form yako haijaapproviwa, survey plan yako unataka pale kwa cadastral survey unataka iapprove ikuwe deed plan, ama process any process ya shamba kupata title deed imekwama, nipigie simu, naweza fika survey kwa ground, pia naweza geolocate. Kama wale wako na ballot number za scheme uliuziwa na hujui the way to go about it, just get my number, call me. Na ukipata hii video inaweza share ndugu yako, just Click the video, share to them, na nini watasaidika, na hapa tuko kujanjarusha watu. So pata namba yangu kama unataka kuwasiliana na mimi, kuniuliza service sio sitakulipisha, lakini kunipigia uniulize any consultation ama any advice, utabidi umelipa 500 shillings, na hata kama unanipromise utanipea kazi baadaye, lazima ulipe hiyo ili tuweze kutengeneza content na pia nini, pia tupate value ya intellectual property. Asante.